Anauliza swali Muislamu kwenye swala la komisio. Je, inalazimika kila mmoja ajue umekula kiasi gani au wakijua tu kama kuna komisio yako inatosha? Naam, komisio inajuzu, lakini iko na baadhi ya mambo inabidi watu wayazingatie, na baadhi ya mambo inabidi watu wayazingatie. Jambo la kwanza, komisio unaweza ukaila hata kwa wote wawili, muuzishaji na mnunuaji, unaweza ukaila komisio. Kivipi? Vijana wako Dubai, duka linakwambia bana, ukiniletea wateja mimi nitakupa pasenti yako fulani, na unakutana na mteja anakwambia bana, mimi nataka kitu fulani, ukinipeleka kwenye duka nikakinunua vizuri kwa bei nzuri nitakupa chako. Inajuzu, inajuzu kabisa na neno. Na pia komisio yenyewe unaweza ukala kwa ule mtu mmoja aliyekuagiza, yaani inalazimika ule mtu mmoja aliyekuagiza ajue. Ulama wanasema katika haya masala, fa inna samsarata jaiza fi ljumla, anasema komisio inajuzu, ndo asili yake. Asili yake ni jambo linajuzu. Komisio asili yake ni jambo linajuzu. Ulama wakaendelea wakisema kuhusu komisio, katika shuruti zake isiwe utafanya komisio ya kitu cha haramu. Kisha wakaendelea wanasema katika adabu zake komisio, hakuna kiwango kilichopangiliwa na sheria kwamba hichi ndo kiwango cha komisio, haifai izidi. Katika adabu za komisio pia inabidi mfanyabiashara asiwi mbakhili, anataka tu biashara yake itoke, wale watu waliosaidia ile biashara kununuliwa, watu wa komisionera, hataki wapate, au anawabana, anawapa kidogo. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, rahimallahu rajulan samhan idha baa wa idha ishtara wa idha iqtada, rawahu al-Bukhari. Allah anamhurumia sana mtu ambaye atakuwa ni mpole, ni mwenye kusamehe, ni mwenye kurahisisha akiwa katika biashara, akiuzisha, akinunua, hata akienda kuomba deni. Mtu mpole unapodai, sio yule mtu unadai kwa kasi. Hizo zote ni katika adabu za komisio. Naam, katika adabu pia za komisio, kama jinsi wanavyokariri ulamaa, wanasema fasamsaratu jaizatun wa yajuzu lissamsar An ya'khudha haqqahu min tarafin wahid au min tarafain ala hasabi ma yaqa min ittifaq. Inajuzu kwenye komisio ule ucheze komisio kwenye biashara na mwenye kuuzisha na mwenye kununua, gizi mtakubaliana. Wayashtaritu an ya'lam biha man ta'khudhu minhu faqat, na pia katika sharti zake yule mwenye utamlia komisio, yule ambaye mnakubaliana kucheza naye dili la komisio, ajue kama utakula komisio. Sio lazima ajue ni ngapi, ajue tu kama utakula komisio ye peke yake. Mfano, mimi niko na parcele yangu, bwana, nitafutie mteja, unataka ngapi? Milioni 5. Bwana, mimi nitakula komisio yangu, sawa, ina neno, nenda. Sio lazima ajue ni ngapi. Hiyo inaingia katika masala haya. Lakini ukienda bwana, mimi nitakutafutia mteja katika hii ardhi yako, kisha hakujua kama utakula komisio, inakuwa ni haramu. Qala Allah, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, msili mali baina yenu, msiliani mali kwa batil, Sheikh, kwa batil. Aya, katika sheria na adabu za komision, katika sheria na adabu za komisio ambazo ulama waliziweka kwa kupitia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni hizi. Ulama wanasema pia pesa ambazo utakazozila katika komisio ziwe ni pesa za, yani ada inaziruhusu, ada inaziruhusu, sio chukue hela nyingi sana kwenye komisio. Anasema lijna, baraza kuu la mashekhe Saudia wanasema idha hasala ittifaq baina dalal والبائع والمشتري على أن يأخذ من المشتري أو من البائع أو منهما معا سعيا معلوما جاز ذلك. Ikiwa kama komisioner atakubaliana na muuzishaji au na mnunuaji kwamba atatumia juhudi yake bidhaa itoke, lakini watampa ujira fulani, na juz. Wala tahdida lisai binisbatin muayyana, hakuna kiwango chenye sheria imeweka, bal ma hasala alayhi ittifaq wa taradhi mimman yadfa sa'i jaz. Wakikubaliana kiwango chitakubaliana kina juz, lakini yambaghi an yakuna fi hududi ma jarat bihi alada baina an-nas, lakini pesa zile utachukua ziwe ni pesa ambazo zimezoeleka kiada, kama komisio anaanza kazila. Mathalan pale nyumbani watu wenye kutafuta maparseli, inajulikana kwamba ukitafuta parseli ya milioni 3 unaweza kuchukua milioni 1, sawa, hiyo inakubalika. Almuhim pawe manfaa kwa huyu ambaye ni mmoja katika pawe manufaa kwa huyu mwenye kuuzisha. Hiyo ni jambo lingine. Ama swali lako umesema, je, naweza nikafanya komisio bila hajui kiwango? Naam, ulama wanasema walau iktasara dawrahu ala dalala ala albai' au almushtari duna alaqd ولم يحدد له سعر معين بل طلب منه البحث عن أفضل الأسعار بيعا أو شراء كان تواطؤه مع غيره. Anasema kwamba wakikuachia ukaenda kutafuta bidhaa akisha mkawa mmekubaliana katika hiyo bidhaa, yani manake hakuna bei, mwenye kuuzisha na mwenye kununua, wewe utafute bei nzuri, inabidi utafute bei ya uadilifu, usifanye kinyume.
Aya, je, nikishakubaliana komisio na huyu mtu lazima nimwambie yule mwingine, kama gisi wanavyouliza watu wa Dubai, umeshakubaliana na mtu wa duka kaniletee mfanyabiashara, mimi nitampa bei kadhaa, nitakupa cha juu. Ulama wanasema inajuzu, sio lazima umwambie yule muuzishaji kama nitakula komisio. Cha muhimu usili vingi ambavyo vitamdhuru. Wakatoa mfano ulama, mtu anakuambia bana, nenda ukaniuzishie hichi kitu 100, utachukua 10 na chenyewe bei yake ni 90. Inajuzu, ulama anasema inajuzu maadamu mwenye kuuzisha ameridhia. Tunasikia maanake hii gari ni dala 7,000, akasema mimi nitauzisha kwa uende natafutie mteja, nitamwambia ni dala 8,000, acha utachukua hii 1,000. Inajuzu Sheikh, inajuzu. Ulama wanasema falau, anasema Sheikh Salih al-Munajjid, falau qala al-ba'i' bi' hadha bi 100 wa laka minha 10 wa kana thamanu sil'a fi suq 90, nenda ukaniuzishie hichi kitu kwa 100 utachukua 10 na bei yake ni 90. Lam yalzam i'lam almushtari biumulati samsara, sio lazima umwambie walisia mnunuaji bei ya ile biashara, maadama almushtari qad radiya bithaman, maadam amesharidhia tanunua hiyo hiyo thamani, walam yakun thamma khidaa au taghrir, basi tu kumdanganya, basi kumdanganya na kumpitisha na kumpitisha korosi na kumlazimisha. Yeah. Haya ni mambo ambayo yako kwenye komisio.